Ndio mmeona tumeungana. Tunashukuru serikali ya gavana wetu Lusaka kukubaliana jambo hili, tuje pamoja tushiriki katika hii milima saba na kumwomba Mungu, na tunaamini kuanzia leo Bungoma ni mpya. Enyi watoto wangu, nawaambia kilio changu hata roho imefungana, mupone, niwaone ni kuanza mwanzo mpya. Mungu alinionyesha mtoto wangu analima shamba. Alipokuwa analima shamba akawa ameng'oa kaburi. Na kulima shamba inamaanisha nini? Is a new season, ni matayarisho. Na mtoto msichana ni generation, ni generation inayokuja. Na mtu aliyekufa kumng'oa ni kung'oa mambo ya asili ya kwanza. So therefore Mungu amekubaliana, tumeng'oa ya kwanza, sasa tunaandaa mambo mapya.
Vile mmoja amesema pale, mahindi na miwa si rasilimali ya kudumu. Madini haya ikiwa yatachimbwa Bungoma, ambayo yako kwa ajili ya chuma, ambayo yako kwa ajili ya simiti, ambayo yako kwa ajili ya vitu vingi katika Bungoma hii, Mungu atainua matarajio yangu kwamba Mungu anaenda kuleta watu watakao study huu udongo huu na wajue udongo wa Bungoma uko na nini. Kama vile Kakamega wako na dhahabu, Bungoma udongo wetu uko na vitu ambavyo tunaweza kutengeneza. Hizo factory na hizo industries zikishaanza, watoto wetu watapata kazi na maisha yetu yatabadilika. Tutarudi katika hali ambayo tulikuwepo. Wengine wale tulizaliwa pale nyuma tuliona kitu kinaitwa safari boots. Ulikuwa ukiona safari boots inatoka Kenya.
Kujua kwamba Bungoma ilianzisha, wengi wetu hawawezi kujua kwamba Bungoma ilianzishwa 1925. Kwa hivyo ukiweka miaka hii yote tulikuwa tunakutana kushukuru Mungu kwa miaka 100. Nishukuru kanisa ambao wamepanga ili tuweze kuona tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na tutashukuru kwa sababu kwa miaka hii 100 ambayo imekuwa, kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Nilisema kwamba tulikuwa tuna footpaths, tulikuwa na baiskeli ndio zilikuwa nyingi. Sasa hivi mabarabara nyingi, hata wakati niliingia hiyo Lusaka Road ilikuwa ni barabara ya footpath, sasa iko na lami. Tuko na vitu kama State Lodge ambayo imejengwa hapa, na nimesema serikali imekubali kwamba itaenda kuipanua, so we might have to relocate it kwa sababu sasa hapa itakuwa ni smart city. Na mipango ingine ya stadium inaendelea, mabarabara zinaendelea, Sang'alo iko pale inaendelea, industrial park inaendelea. Haya ndiyo maendeleo ambayo tunataka kushukuru kwa miaka 100 ambayo tumekuwa nayo, na tukienda mbele najua kwamba tutakuwa na mengine. Ya pili, nichukue nafasi hii ku caution tu wale drivers wetu, kwa sababu wakati huu ni msimu wa sherehe, shamra shamra, lakini tusherekee tukijua kwamba tukibeba maabiria tuwe waangalifu, kwa sababu tumepoteza viongozi wetu, tumepoteza Wakenya kupitia kwa ajali. Nakumbuka kwamba juzi tumempoteza kiongozi maarufu Cyrus Jirongo kupitia kwa ajali. Kwa hivyo ni caution tu madriver wetu tuwe waangalifu. Ya mwisho ni kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali ya county, ikiwa county assembly na executive, kuwatakia kila la heri ya Christmas njema ya 2025 na mwaka mpya wenye mafanikio wa 2026. Na tukiingia 2026, Mungu akipenda, itakuwa ni mwaka wa kufanya kazi. Tutajaribu tuwezavyo. Sasa utajua itakuwa imebaki tu mwaka moja tuingie kwenye siasa. So ikifikia karibu mwezi wa 8 hivi lazima tuwe tumechapa kazi, kwa sababu kuanzia hapo mbele tutakuwa sasa tunaingia msimu wa siasa ile ambayo ilianza mapema. Kwa hivyo ni hayo tu kusema na kushukuru kanisa kwa kutupangia haya.
Gavana, ongee.